Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wa Afya Kwanza TV Online. Leo ikiwa tumekutana na dada yetu ambaye kwamba ametulia na stori mzito, kadhia mzito ambayo kwamba ilimsibu kuanzia pale akiwa na umri wa miaka 6. Twende tukamsikilize kadhia hii, lakini pia usiache kusubscribe, kucomment, kushare pia na kutoa maoni yako juu ya kadhia kama hii na nini tumshauri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi ni binti wa Kiislamu, pia nimezaliwa ni miongoni mwa Waislamu. Nitaelezea msiba ulionikuta au tatizo lililonikumba mimi tokea nipo mdogo. Tatizo lililonikumba mimi tokea nipo mdogo, haswa haswa mtihani nini, udhalilishaji huo walionifanyia ni mwalimu wangu wa chuoni. Kaanza kunifanyia udhalilishaji huu tokea nipo mdogo, sijajielewa na wala sijajua maana ya udhalilishaji. Kaanza nimesoma chuoni mwake, akaanza kunichukua, ananambia twende nyumbani ukafanye kazi na wenzako. Nikifika kwake hakuna mtu, halafu nikifika kwake ananambia mambo yaliyokuwa siyaelewi. Tangu sijakubali mpaka nikajikuta nimekubali, ndo akaanza kunifanyia vitu hivyo. Akaanza kutembea na mimi. Akaanza kutembea na mimi tokea nipo mdogo, akatembea na mimi, yani kutembea na mimi, akatembea kimapenzi na mimi tokea nina umri wa miaka kama 8 mpaka 9. Sijasema nyumbani kuhusu jambo alilonifanyia, nikavumilia, nikamstahamilia. Akaendelea hivyo hivyo, sisemi nyumbani, namstiri. Akaendelea hivyo hivyo mpaka nimepata ukubwa, anaendelea kufanya mapenzi na mimi. Akaendelea hivyo hivyo, nishapata ukubwa, akaendelea kufanya mapenzi na mimi, nikajabeba ujauzito mimi. Nikamshauri yeye, mimi nina ujauzito, yeye akanambia niutoe. Mimi nikamwambia bora tusiutoe ujauzito huu, nitakustiri tu kama nilipokustiri tokea mwanzo. Hajakubali. Akaanza kunitafutia madawa nikanywa, haijakubali. Ndipo alipomtafuta dokta mmoja akamtafutia dawa. Hizo dawa zinauzwa sijui vidonge vile 80,000. Yeye akavitafuta na kunipa mimi nikanywa, na ndipo ulipotoka ujauzito huo. Pia vile vile akaendelea kufanya mapenzi na mimi. Mimi nyumbani hayo yote anonifanyia sijasema. Akafanya mapenzi na mimi hata ilipofikia muda wanakuja waume nyumbani, mimi naenda kumshauri yeye, ananambia usikubali. Naenda kumshauri yeye, ananambia usikubali. Kuna halafu akaja akatokea mwanamume mwingine ni mwalimu wa chuoni kuja kuniposha mimi, nikaenda kumshauri. Cha kusikitisha akanambia yule mtu ni mkubali. Sasa najiuliza moyoni mwangu nimkubali kwa nini wengine nisiwakubali? Nikamuuliza kwa nini, akanambia mkubali, pindi mimi nitakapokuwa tayari kuoa au pakukaa, nitakwambia uwaze kumfanyia vitimbi yule umkatae, ndipo mimi nitakuoa. Na mimi nikauchukua ushauri ule nikamkubali, lakini Mungu ikawa hatujapangwa kuishi mimi na yule mtu, hatujafunga ile ndoa. Nikakaa hivyo hivyo, anaendelea kufanya mapenzi na mimi, sijasema nyumbani na wala watu hawajui, hata mke wake pia hajui. Suala hilo analifanya muda pindi mke wake hayupo, ima kaenda kufua au kaenda hospitali au kaenda safari nyingine yoyote ile, ndo analichukulia suala hilo la kuniita mie kwake, nasi kwake tu hadi chuoni hadi na sehemu nyingine yote ile ananiita, tunaenda kufanya mapenzi kama mchana, asubuhi, jioni au usiku. Pia nimelinyamazia sisemi.
Ala sijasema nyumbani popote, lakini cha kunisikitisha nikaniuma na saizi nikalisema hivi mbele, yeye kakata mawasiliano na mimi, hanishauri kwa lolote wala hanitafuti kwa lolote. Simu yangu pia kaibloki. Muda wa madrasa tu, na kuna muda mwingine sio wa madrasa, naenda kwake, ananiita naenda. Kilichonifanya historia sasa hivi niitoe au niizungumze ili kwa jamii nzima ijifunze. Kilichonifanya mimi nitoe hii historia kwa sababu pale yeye nilipomwambia tufunge ndoa ikawa bado haipo tayari na mimi, na kwa haya yote alionifanyia. Sasa mie sijui nieleze vipi nyumbani, wanakuja wanaume, mimi pengine nataka kuolewa, sikubali kwa sababu najihisi nilivyo. Aidha nikiolewa nitaletea mtihani wazazi wangu na nitatia aibu kupitia pindi mimi nilivyo kwa alivyokwisha nifanyia yeye, hajataka kufunga ndoa na mimi. Nimemshauri pia, mimi nipo tayari kuuza mali yangu, nitakusaidia mahari tufunge ndoa, hajakubali. Pia vile vile kwa sasa hivi hayupo na mashirikiano na mimi. Baada ya kutoa ujauzito wake ule, nikaona simuelewi, ndo ndipo mimi nikabeba mimba nyingine, nikaamua bora nisitoe ili nipate aibu mimi. Akija mume nitaonekana kama ni mwari, lakini pia ni mjane, ndo ndipo nitaolewa ili nitoe ile aibu kuolewa bila kusema, nikatia aibu wazazi wangu, ndo nikaamua kulitoa hili. Limeniumiza sana na linanisikitisha sana.
Unahitaji msaada gani kwa jamii yako?
Mimi kwa jamii nahitaji ushauri wao, pia nahitaji msaada wao wowote ule wa kunisaidia mimi. Kwa sasa maisha yangu najitegemea mimi kama mimi, sina mtu wowote kwanza wa kumtegemea.
Na familia yako inaelewa jambo hilo?
Familia yangu bado haijaelewa jambo hilo, ila nilipoamua kusema hivi ndo nimewaelezeshea dada zangu kama wawili, lakini dada zangu haswa haswa walionilea mimi tokea alipofariki baba yangu hawalijui jambo hili na sijawaelezeshea mpaka leo. Au dada zangu niliowaelezeshea, ushauri alionipa kwa jinsi alivyonifanyia, bora ningeliwaambia tokea mwanzo, wakaamua la kuamua, kwa sababu anastahiki hasa kwa vitendo alivyonifanyia mie tokea nipo mdogo, ni jinsi kama alionibaka na anastahiki kwenda jela. Kwa nini sijaambia tokea nipo mdogo?
Na unasema ulikuwa na umri wa miaka 6.
Miaka 6 mpaka 7, 8 nilikuwa kama nipo darasa la pili hivi.
Kwa hiyo ulikuwa masuala unaenda kuwafanyia nyumbani kwake?
Ha?
Hayo masuala ulikuwa unaenda kuyafanyia nyumbani kwake?
Kuwafanya nini nyumbani?
Ulikuwa unaenda nyumbani kwake?
Ehe. Kwa kutokana na jambo hili lililonikuta mimi, kama wasichana wajifunze kupitia hili lililonikuta mimi. Pia vile vile na washauri wazazi wangu, 100% tusiwaamini walimu wa chuoni. Ni walimu wa chuoni wanaaminika sana kwa wazazi, lakini sio walimu wa kuaminika kihivyo. Mtoto mpeleke, lakini kuna walimu ndo jinsi kama hivyo. Huyo mwalimu wangu mie inavyoelekea hajanifanyia mimi tu vitu hivyo, kawafanyia wanafunzi wengi, sio mimi tu peke yangu.
Kwa nini ukaongea hivyo? Kuna habari yoyote ulipata labda kwa kupitia wenzako zaidi yako wewe?
Nimepata habari kupitia wenzangu, na hata hao waliowafanyia hivyo kuna watu wengine hawajakubali wakaenda kusema kwao. Mimi nikaamua kumfichia siri kwa sababu Mtume alisema man satara almuslima, lakini tokea liliponiuma swala hili, yani yeye kukata kwa nini akate mawasiliano na mimi, Na wakati ashasema atakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa nini asiliendeleze mbele kuwa na mimi hivi?
Shukran mfuatiliaji wa Afya Kwanza TV Online. Hayo ni mazungumzo ya dada yetu, pamoja na kwamba uongoji yake ni wa hofu, lakini pia juu ya ile kadhia ambayo kwamba imemsakili katika nafsi yake au katika maisha yake, kwa kweli imemvunjia taratibu za maisha yake. Comment, share pamoja na kutoa ujumbe wako nini tuweze kumsaidia. Na ukitaka kujua yuko wapi au kuonana naye, basi naomba comment chini hapo, alafu niambie wapi tutaweza kukutana naye ili kuweza kupata mengi zaidi na kuzungumza naye kiukamilifu. Niseme ahlan wa sahlan wa marhaba yawman akhar.